Sawa sawa. Si mnaona vile nimekula nikashiba hivi. Tulichaguliwa Nairobi ndio tutetee maslahi yenyu kama watu wa Nairobi, si ndio? Governor, nataka nikurudishie shukurani. Na pia nataka nirudishie William Samoei Arap Ruto shukurani. Tulienda kwa Ruto, tukaambia Ruto, sisi watu wa Nairobi tunatoa kodi hapa Nairobi. Ruto ndiye alifanya ule minister wa education wakakaa na Sakaja wakaandika hiyo barua. Kwa sababu ule mama ambaye sijui kama amezaa watoto, tulienda huko nikauliza, huyu Nyakango, kwani umezaa kweli we mama? Unajua kitu wa mama wanapitia hapa Nairobi? Mnatoa kodi ama mtoi? Mnatoa kodi ama mtoi Nairobi? Hii Nairobi ndio inalisha Turkana. Hii Nairobi inalisha Kakamega. Hii Nairobi inalisha mpaka Wajir. Alafu ikifika wakati ya pesa yetu ya basari wanatuletea nyenyenye. Hii hatutakubali. Hiyo hatutakubali tena. Governor, mimi najua wazazi wako na deni mingi sana ya shule. Si mko na deni ama hamuna? Si mko na deni? Sasa governor, umeandikia wamama pesa saa hii. Tuwapatie muda kidogo, tuwaongeze pesa ingine. Ndio watoto wasome, si ndio? Tafadhali, tumeumia sana hapa Nairobi kwa hii mambo ya basari. Mimi nataka mwambie Nyakango, shindwe. Shetani ashindwe. Riswa matimoni. Riswa matimoni. Yes, hatutakubali hiyo maneno tena Nairobi. Governor, wewe kaa gangari. Kazi yako inaonekana. Lakini kitu imelegeza kidogo, hauna wale watu wanasema ile kazi ambayo umefanya. Huyu kijana amefanya kazi. Ingia hapa Nairobi, fanya Nairobi inang'ara. Lakini watu wako wa kufanya hizi vitu zionekane ndio hakuna. Ama upatie mimi kazi basi. Mimi nifanyie wewe hiyo kazi. Because watani niwaambie, ukifanya kazi lazima uoneshe kazi umefanya. Kuna mtu mwingine governor yako na tulituli, ana ma smartphone, atajua governor ametengeneza town. Tuingie mashinani tuseme kitu governor amefanya. Sasa wamama mkirudi shule, haki ya Mungu mchunge watoto wenyu, warudi shule wafanye mambo ya masomo, si ndio? Na governor, sasa hii tunataka iende Nyalodia. Kwa Kijaluo Nyalodia ile kitu inateremka Nyalodia. Yaani inateremka, mkipewa saa hii mnapewa kesho, kesho kutwa, mtondoko, mtondoko ingine. Because governor, wacha nikuambie, umechukua mtoto kuanzia form 1. Huyu mtoto anaenda kufika form 4. Alafu mshenzi fulani anakuja na kukata hii elimu. Mimi najua hapa kuna watu wamedrop kwa shule watoto wa watu. Kuna wenye wamedrop because governor aliweka imani yao juu. Wao ndio kuweka imani yao chini. Mbarikiwe.
Unacheka na nani? This time hatucheki na nyinyi.
Haya, haya, haya. God is good and all the time. Haya, hebu geukia mwenzako tu hivi, mwangalie na umsalimie. Haya, mwambie nafurahia wewe kuwa Mkenya mwenzangu. Haya, thank you. Hapo tumetoka. So hiyo najaribu kusema hivi, vile tuko hapa na tunaangaliana, number one, commonality yetu ni kuwa sisi wote ni Wakenya. Na mko hapa, hizi basari si kwa sababu ni za Mkikuyu, sijui ni za Mkamba, ni za nani. Sisi wote ni Wakenya na tumeletwa hapa na Mungu. Vile ulijipata hapa, wewe haujui, kweli ama si kweli? Kwa hivyo ukiangalia mwenzako hivi, ukimwangalia, kitu ya kwanza ukiongea hata mahali mko, appreciate that person na umbebe kama Mkenya mwenzako, sawa sawa. Jambo la pili, mahali tuko kama nchi, I know nyinyi mkituangalia wanasiasa, najua wengine hata mmekasirika, mnashangaa wanafanya nini, wanaongea nini. Yet kisheria lazima sisi tukue mahali pale kulingana na katiba yetu, na ni nyinyi mlituchagua tuweze kuwatumikia. Lakini after kutuchagua, ile inakuanga kati yetu na nyinyi ni chuki. Wewe unaniona mimi ni mbaya, yet ni mimi ndio nafaa kukuserve. Na sasa kumekuwa na uadui kati yetu na nyinyi wananchi. Na saa zote ikifika mahali wanasiasa wako na wananchi inakuwa ni vita, kweli ama si kweli? Kwa sababu ukiniangalia eti unaona huyu ni pesa yetu tu, anafanya nini? Anakula. Wanasiasa wako na pesa ama hawana pesa? Wako na pesa ama hawana pesa? Aya, thank you. But hiyo ni relative. Kuna wale wako na pesa, kuna wale hawa.
Hawana. Wewe hauwezi jua zile changamoto sisi tunatupitia. Hatuwezi jua zile changamoto kama huyu governor anapitia, hata president mwenyewe. Imagine mahali mimi niko kama MCA wa Roysambu Ward, Sospeter Githahu Mumbi. Mimi ukiangalia kama ni ile kazi tunafanya, lazima kuwe na vita. Na sasa wale wananchi wakininyima ile support na hitaji, ule mtu anaumia sio mimi. Ni nani? Ni wewe. Kwa sababu kama ni ile miaka 5 nimepatiwa, wewe ndio ninafaa kuserve. Kama ni hiyo takataka inafaa ichukuliwe, kama ni mambo za basari, kama ni security, hiyo mambo yote. So my point is, wananchi wenzangu, wana Nairobi, hakuna mtu hii dunia ataifanya kazi 100%. Na hiyo tuanze kuambiana ukweli. Na kama mimi kama Sospeter na serve miaka yangu 5, ikifika hapo kama wananchi wataona ni sawa wanichague, wakiona si sawa style ya leadership yangu wanabadilisha, kunakuja nini? Kunakuja mwingine. Lakini si ati hata wewe ukiangalia pale unasema acha tu ni miaka 5 atoke. Miaka 5 atoke, na hiyo ni maisha yako, anacheza nayo. Sawa sawa. So can you give me support kama MCA mahali niko, niweze kukutumikia vizuri na tuweze kuendeleza nini nchi mbele. Huyu ni governor. Nakwambia ile kazi anafanya, na tunaongeanga na yeye sana. Kama mimi wadi yangu tu na ni kidogo, huyu ana handle 85 wards. Na ile kazi yote ni vita, ni nini? Atafanya kazi saa ngapi na vita? Hebu kama Wakenya, kama ni rais, kama ni MCA, kama ni MP, hebu turudi chini kidogo, tutulize kidogo, tuseme tupatie hao viongozi support unconditionally, unconditionally. And then kisha miaka 5 ikifika ama term yake ikiisha, wewe muondoe na aende mahali anaenda, so that we continue to support our country. Ondoa governor hapa, ondoa president, ondoa Sospeter. What are you doing for your country? What are you doing for your ward? What are you doing for Nairobi? That is a question we need to ask ourselves. Lakini kuangalia huyu unaona ndio blame, unaangalia Sospeter ndio blame, hiyo tutoke kwa hiyo siasa na tuweze kuendeleza nchi yetu mbele. Jina ni Sospeter kutoka Roysambu Ward, an elected member as an independent candidate. Thank you very much and God bless you.
Thank you very much. Unajua wanasiasa ndo wana spice mkutano, si ndio? Tena hao ma MCAs kwa komiti yangu ya education walienda wakavuruga yule mama. Yule mama alitupeleka mbio for one year. Tena alikuwa anatuvuruga sana. Hawa MCAs ndo walikuwa kipaumbele, wakaenda mpaka kwa ofisi yake kumwambia sasa, wewe tuambie we ni nini unataka. Kina Matashi wakamuuliza, wewe umezaa kweli? Wewe umezaa kweli? Si umesikia wakisema? Sasa tunashukuru sana governor kwa sababu wewe pia ulichukua hii kazi ya education ukaichukua serious. Ile frustration huyu mama alikuletea, ulienda mpaka kwa rais ukaitatua, ukaenda mpaka kwa CS ukaitatua, mkakubaliana na mkaandikishana huo mkataba wa intergovernmental agreement. Sasa sisi tunafurahi sana. Kwa majina naitwa Perpetua Mponjiwa, mimi ndio chair wa Education Committee. Nimeteuliwa na Raila Amolo Odinga kama special elect MCA, lakini 2022 mimi ni MCA wa Kileleshwa. 2027 nitakuwa MCA elected Kileleshwa Ward. Tena nitaongoza bila bunduki, nitaongoza na wananchi watanichagua. Asanteni sana. Sasa nitaongoza bila bunduki, nitaongoza tu wananchi kwa unyenyekevu, nikiwaomba kura wanipigie kura. Wananchi na Mungu peke yake, hakuna bunduki. Gavana, tunashukuru sana kwa kazi ambayo unaendelea kufanya, tena kwa kuita hawa wazazi leo wakuje wachukue vouchers warudishe watoto wao shule. Sisi tunashukuru sana kwa sababu wanasemanga education is the greatest equalizer. Ukisomesha mtoto kama sisi wenye tulitoka Nyalgunga, hatungeweza kusimama hapa kwa hii podium kama tusingepelekwa shuleni, kwa sababu tulienda shule na kipindi sisi tulikuwa tunasoma hakukuwa na basari.
Tulikuwa tunasoma, unachukua mzazi anakata miti, anakata, anapeleka shule, ndio wanai convert inakuwa school.